Usiumie kwa ajili ya watoto.
Amen.
Usiangalie, usitafute maisha yako tena.
Amen.
Mwangalie Mungu.
Amen.
Hata huko unakotaka kusafiri, Mungu yuko hapa Tanzania. Mungu yuko hapa Tanzania. Mungu yuko hapa Tanzania. Unataka kwenda wapi?
Amen.
Amen.
Ulitaka kwenda wapi?
Nilikuwa nataka kwenda kutembelea Nairobi kuangalia watoto, kufanya biashara.
Wapi?
China.
Mbona ongei?
China, China, China.
China.
Sema kwa nguvu basi. Jamani, ni wewe umeniambia unaenda mahali. Tuliwahi kuongea?
Sijawahi kuongea.
Uliwahi kuniona?
Sijawahi kuona.
Mimi ni mara yangu ya kwanza kukuona. Nakwambia unataka kwenda wapi?
Sauti.
Haya basi ngoja nikusaidie. Unataka kwenda China?
Nilikuwa nataka kusafiri kwenda China.
Piga Yesu makofi. China kuna nani?
Ni mfanya biashara.
Kuchukua biashara.
Yeah.
Sasa hivi Mungu ananiambia umtafute. Achana na biashara ya kuhangaika hangaika.
Amen.
Tulia umtafute Bwana, ndio maana mambo yako hayaendi. Mungu alikubariki sana, lakini siku hizi hamkumbuki. Hata sadaka unaichukua weka kwenye bahasha, pelekeni kanisani, sio haitakiwi hivyo.
Amen.
Unaambaga umpelekee sadaka wewe?
Sadaka napeleka mwenyewe.
Maisha yako uko busy na maisha yako kuliko Mungu Baba.
Ni kweli.
Nabii hajawahi kukosea na wala hata kaa akosee. Unaweza kuwa unamtafuta Mungu, unamtafuta Mungu ndio anajifunua na kueleza shida yako. Ukikataa kataa mapepo yanaendelea kukufunga. Mimi namwambia huyu mama yuko busy sana kuliko Mungu. Sadaka anatoa lakini anaweka kwenye bahasha, anampa mtu nipelekee. Uongo.
Najikuta niko peke yangu nyumbani, kwa hiyo inabidi niwe nahangaikia jinsi ya kutunza watoto.
Kwanza nimemwambia usihangaikie watoto. Si uko busy unahangaikia watoto.
Watoto wanasoma, inabidi nihangaike kwa sababu niko peke yangu. Kwa hiyo najikuta nabanwa muda mwingi.
Lakini sadaka yako unampa mtu akupelekee.
Sadaka siku ya Jumapili napeleka mwenyewe, siku nyingine namtuma mtoto wangu aliye
Sasa nabii ameonaje wewe unachukua kibasha chako unaweka hela yako, ni mwaminifu. Peleka bwana, mimi niko busy. Na nimeanza kukuambia usihangaikie watoto. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ukiconcentrate mwaka huu na wale watoto, naona Mungu akikupiga na kukuweka chini na chini utaenda.
Amina. Lakini nahangaikia watoto sana, maana najikuta niko
Waambie wale watu kule wanajua nabii anadanganya, waambie. Waeleze, mpe maiki, sema.
muda mwingi nakuta na niko bize kwa kuhangaikia watoto wangu. Kwa sababu niko ni upande mmoja unaolea watoto lazima uhangaike sana. Sina msaidizi, sina nini. Baba yupo, lakini nakuta mimi mwenyewe ndo nahangaikia watoto wangu.
Sasa baba asaidie nini wakati anaona kila kitu kinafanyika? Wewe ukianza kumtafuta Bwana, baba atahusika. Nabii baba mwenyewe hana kitu, mimi ndio baba wa familia. Wewe ndio umemfanya asijishughulishe.
Ni kweli, hata watu wananiambia hiyo naikubali. Kwa sababu mimi nimekuwa niko busy sana, yeye amekaa tu.
Mimi nakwambia Mungu ananiambia tulie, acha ubize, acha watoto, Yesu atawahangaikia.
Amen. Amen.
Ndio maana mambo hayaendi, yanakuwa magumu. Ulali usingizi.
Ni kweli sila. Muda wote ni kukimbia kimbia.
Usisumbukie mambo ya dunia. Huu mwaka Yesu anataka umwangalie hivi.
Amen.
Amekuleta hapa aongee na wewe, Angalia wewe, atatuma mfadhili, atakushughulikia kwenye hiyo biashara, wala hatakuibia. Vijana wanakuibia, wanakimbia.
Wanaiba wanakimbia, ndio.
Hivi mwaka huu unataka waendelee kukuibia?
Sitaki waniendelee kuibiwa
Uko tayari kumtafuta Bwana?
kabisa.
Uko tayari kumwangalia Yesu?
Niko tayari kabisa.
Uko tayari kumwangalia Yesu? Inua mikono yako juu, sema ndiyo, mwambie aseme ndiyo kwa Mungu. Bila hivyo huyu mama naona analala kitandani. Bila hivyo naona ukilala kitandani. Inua mikono yako juu. Mwita Mungu. Mwita Mungu leo amekuinulia kabisa. Indoria masaita ya maka. Saipo, saika, kaka, ya bo. Sema ndiyo kwa Mungu. Sema ndiyo. Ndiyo Bwana. Sema ndiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Lilian.
Una watoto?
Hapana.
Hujawahi kupata mtoto?
Nilipata, nilifanya abortion nikiwa msichana.
Asante Yesu. Sasa hivi si hauna mtoto?
Ndiyo.
Kila unapojaribu kupata mtoto haiwezekani.
Ndiyo.
Na aibu yako sasa hivi ninavyoongea ni mtoto.
Nimeachwa na mume wangu wa kwanza sasa.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Haleluya. Pigia Yesu. Karibuni tuketi. Huyu Yesu anatoa watoto. Huyu Yesu anasamehe dhambi. Huyu Yesu anaokoa. Huyu Yesu anasahau kabisa mambo mabaya uliyoyafanya. Huyu Yesu amenibadilisha. Huyu Yesu ameleta neema katika maisha yetu. Ameshakusamehe. Aliyekuambia upate mtoto kwa sababu ya ile dhambi ni uongo wa shetani. Mungu alikusamehe na anaenda kukurudishia maisha yako.
Nikaenda ya pili ya juzi nikaambiwa tena na fibroids zingine nyingi tu zimedevelop, nimekataa operation.
Piga Yesu makofi. Huyu ana hiyo kudevelop, si kudevelopment hakuna. Atazaa. Chukua mtoto wako. Pigia Yesu makofi. Shida kubwa iliyokuleta hapa, nabii akiniita nieleze kuhusu haya maisha yangu yatafikia wapi, hasa mambo ya mtoto yamenitesa.
Amen.
Waeleze.
Ndiyo, moja hapo ni hilo tatizo, yani ilikuwa kwa kweli ni aibu kubwa. Mume wangu aliniacha, nilitukanwa, niliolewa Kenya, nilitukanwa na mawifi kwa sababu ya utasa. Lakini sijui nilikuwa napata experience ya mapepo mahaba. Tulivyoenda kupima yeye ndo akaonekana na low sperm count. Lakini ndugu hawakukubali, wakasema yeye mbona alishawahi kuzaa huko nje.
Wewe sio tasa. Amen. Na wewe sio tasa. Hata wewe unazaa watoto wa kike na wa kiume. Hata wewe unazaa biashara. Hata wewe unayo huduma. Hata wewe unazaa watoto wa kiroho. Hata wewe utapiga injili. Unazaa. Nipe mwandishi wangu wa habari. Piga Yesu makofi anaweza. Kuanzia leo usiombe mambo ya mtoto. Mshukuru Bwana ameshakupatia mtoto, ameshakurudishia furaha katika maisha yako. Wala utaombewa huku na huku tena.
Amen.
Wanakupeleka peleka, unaombewa huku, mara unatoka unaombewa huku, umechoka pia.
Kabisa nabii, yani nakuja kanisa hili nisema hili
Hili ni kanisa langu la mwisho.
kabisa.
Piga Yesu makofi. Toka, toka, toka pepo hiyo mtu, toka. Leo ni mwisho. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Karibuni tuketi. Kila aliyefungwa na shetani Yesu anamhurumia leo. Kila aliyefungwa na shetani Yesu anamhurumia leo. Pepo mahaba ulioshindikana, jini bahari uliyong'oa huyu mwanamke kwa kipindi kirefu, leo ni mwisho. Huyu sio mali yako tena. Mateso yake yamefika mwisho. Rudi kule kuzimu kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Tanga, Tanzania. Tanga, Tanzania. Tanga, Tanzania.
Yeah.
Natokea wapi?
Tanga.
Mimi namuona mtu anafuga ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe wa maziwa, ng'ombe, ng'ombe, mbuzi, ng'ombe.
Babangu.
Amen.
Hata kama una mtoto mmoja mwanamke mnene, una watoto wangapi?
Yeah. Na watoto watatu.
Yuko mtoto mnene?
Mwanangu wa kwanza yuko chuo.
Aha. Piga Yesu makofi.